Nafikiri kwa mtu mwenye akili timamu ni lazima ujiulize, hivi mbona mimi huwa sidumu? Si ndio? Si ni swali unajiuliza sana, si ndio? Yaani wewe wanakuja wachumba kweli, mimi sikatai, wanakuja. Lakini wakifika yaani unaona tu mauzauza, na wengine wanaenda kabisa inakuwa serious. Mpaka wazazi wanajua pande zote mbili. Wengine mpaka vikao watu wanakaa, alafu alifiki mwisho. Moja ya maswali wanadamu ni hilo. Kwa nini mambo hayafiki mwisho? Mtu anaanzisha biashara, ile biashara inakwenda vizuri, alafu katikati linaibuka jambo, inazama. Anaona labda ifai, anaangukia kwenye biashara nyingine, anapambana. Unamkuta mtu anakuambia nishafanya biashara zote. Lakini sio jibu zuri mtu kukuambia kwamba ameshafanya biashara zote. Katika kanuni ninazozifahamu mimi za mtu kusimama, ni lazima afanye jambo moja kwanza, alafu hilo jambo lisimame. Alafu likisha simama ndo nahamia jambo jingine. Hata kuzaa unaambiwa mtoto hajakuwa, mnyonyeshe kwanza huyu. Akishakuwa anatembea, anapata nguvu, unazaa mwingine, si ndio?
Yes.
Sasa wewe jambo moja tu alisimami. Yaani kuna mtu hajawahi kufanikiwa kwenye jambo lolote. Si mahusiano, si kazi, si biashara, si uchumi, si huduma, yani hakuna engo yoyote ya maisha ambayo ameshawahi kuipiga akasema Mwenyezi Mungu asante kwa neema yako. Sasa hakuna, ni moto tu linatoka hili na unakuwa mtu wa kusovu matatizo. So jambo baya kusovu matatizo, kwa sababu tuko duniani kusovu matatizo. Lakini Mungu ametuleta duniani kupambana na migogoro ya maisha yetu. Hakuna atakayetusaidia, inabidi Mungu atusaidie kupitia uwezo alioweka ndani yetu. Hakuna atakayetuonea huruma, inabidi sisi wenyewe tujionee huruma. Hakuna atakayetupenda, inabidi sisi wenyewe tujipende. Hakuna atakayetuogesha, hakuna atakayetamani tuwe smart, hakuna atakayetamani tuvae vizuri, tuwe na maisha mazuri, tuwe na familia nzuri, tuwe na watoto wazuri. Kila ulichonacho kizuri, watu wanasikia uchungu, kwa nini unacho wewe? Kwa tumezungukwa na fake. Original ni wewe peke yako. Tunaishije sasa kwenye hii dunia kama kila unachokifanya inakuwa changamoto kufika mwisho? Mtu anakaza roho, anaenda benki, anachukua fedha kwamba labda mimi ni mzembe, acha niende benki nikachukue fedha nianzishe biashara. Anakwenda anaweka nyumba yake rehani kwamba liwalo na liwe, anaweka shamba lake liwalo na liwe, anaweka kagari kake mwenyewe, katumia muda mrefu kukapata, anasema liwalo na liwe. Lengo ajikwamue, apande. Hatujaja duniani kushuka, tumekuja duniani kupanda. Ndio maana hata anayekufa bado anakuwa afanyaje? Apande. Unashuka tu mwili, roho inapanda. Hakuna mtu asiyependa kudumu katika engo fulani. Kila mmoja anapenda kudumu katika mahusiano. Lakini lazima tujue sababu gani zinakufanya wewe usidumu katika mahusiano. Ulitupiwa roho au ni tabia yako? Maana tusimsingizie roho kila saa. Maana shetani kuna mengine siku ya mwisho atayakataa. Sasa Mungu, mimi niko tayari kwenda motoni, lakini kwa hili sikuwa mimi, huyu ni yeye mwenyewe. Nakwambia ukweli. Kwa sababu mi nawaambiaga watu, kama unataka kufeki maisha, moja ya utumwa katika mwanadamu alionao ni huo. Kufeki maisha kuna kufanya wewe kuwa mtumwa na kuwa chukizo mbele za Mungu, kwa sababu ziko fursa ambazo Mwenyezi Mungu anataka kuzileta kwako, haziwezi kuja. Unafeki, unavaa suti nyeusi, unaweka na nembo ya Tanzania hapa, Alafu unawaangalia watu hivi, najifanya afisa. Alafu watu wanakuuliza, bro, umefanana fanana fulani na wale wazee. Wazee gani? Funguka. Yaani watu wanakujaza na unajaa. Funguka. Kama geti jeusi hivi, makumbusho pale. Wapi bro? Namaanisha kama wasaidizi wa rais. Mimi siwezi kuongea bwana. Wewe malizia mwenyewe tu. Bro, bwana wewe bwana, sisi tunakuhisi bwana, wewe utakuwa usalama bwana. Wewe utakuwa usalama taifa bwana. Nyie malizieni wenyewe tu. Anatoka hapo anaenda sasa kushona kaunda suti 10 ili jamii muone yeye ni afisa. Kumbe Mungu mbinguni anazileta fursa kwa watu, zinashindwa kuja kwa sababu watu wanajua huyu ni afisa, anayo kazi, tutampaje kazi? Watu wanataka kukupa tenda bro, lakini tayari umeshajiaminisha na hujakataa, kwa sababu hata afisa hawezi kukubali. Hakuna afisa wa kweli sasa ambaye utamwambia brother wewe ni afisa, akakwambia mimi ndio afisa. Hakuna, hawasemagi. Afisa unaweza ukamweka hata selo na asiseme. Sasa wewe ambaye sio afisa ndio unawasumbua makonda huko. Bro, unanijua mimi nani? Unakaa na suti nyeusi kwenye daladala. Watu wanasema Mungu anamleta mtu wa kukuunganisha na biashara Iringa ya mbao. So, bwana huyu tayari ana kazi huyu. Kwa hiyo mtakosa maisha, mtakosa baraka za Mungu kwa kuwa mapretender. Usikubali kuwa pretender katika maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo moja ya vitu vibaya katika maisha ni kuwa pretender. Acha kupiga piga mapicha huko na viongozi wakubwa, watu wanajua huyu ana kazi. Naeleweka ninachofundisha?
Amen.
Kuwa wewe. Umeolewa? Mimi. Wewe unaonaje? Sema sijaolewa. Acha kuwa na maneno mengi. Sijaoa. Una kazi? Sina. Usione aibu. Kuwa mgonjwa kwenye dunia hii. Mgonjwa hawezi kusema usinivue nguo. Daktari ndo anataka uvue. Wewe unafuata maelekezo. Useme amina watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wanapata changamoto ya kudumu katika eneo fulani. Viko vitu vingi vinavyowasababisha washindwe kudumu katika eneo fulani.